Nataka nikuambie ndugu yangu, watu wengi tunaoishi nao sio marafiki zetu, bali ni mashabiki, na hao ni mashabiki wa kipindi wewe bado nyota yako inang'aa. Utaona wanapiga kelele nyingi sana, wewe ukifikiria kwamba kwa sababu wako wengi karibu yako unafikiria labda ni marafiki, kumbe si marafiki, ni mashabiki tu. Pale nyota yako bado inang'aa, utaona wako karibu yako kabisa, na wanaruga huwa wanazitumia mashabiki yao. Uko juu bwana, wewe umemaliza kabisa, wewe haulinganishwi na mtu wote kabisa yule. Lakini nataka nikuambie kwamba rafiki wa kweli huwa hana lugha kama hizo. Rafiki wa kweli pale anapoona wewe umeinuka, atakwambia uko sawa, Mungu akubariki. Hizo ndio lugha za rafiki wa kweli. Lakini mashabiki ndio tuko nao wengi sana, huwa wanajifanya kama ndio marafiki wa kweli na ni wengi, lakini si marafiki, ni mashabiki tu, kwa sababu bado una uwezo, utawaona wanapiga kelele nyingi sana. Nataka nikuambie ndugu yangu, pale nyota yako ikiwa bado inang'aa, jaribu kujipanga, angalia nani wa kukukaribia, tengeneza mazingira yako vizuri, maana hao mashabiki kipindi bado unawapa, utaona kabisa ni watu wa karibu, lakini unapopata shida wanaondoka kabisa na waangalii nyuma, na ni watu wa kwanza kwenda tena wanakusemea vibaya wanapoondoka pale. Jichunguze ndugu yangu, watu wengi tunaoishi nao si marafiki, bali ni mashabiki, na ni watu wa muda mfupi tu, na lugha zao ni zile zile, huwa hazibadiliki. Zile anazozitumia hapa, wewe ukishuka ni rafiki yako tu yule mmoja ndio ana uwezo, hata kama kuna giza anatafuta hata mshumaa akuwashie ili uweze kuona njia wapi tena utaanzia, lakini wenyewe wamekwisha ondoka tayari. Hao ndio wanaitwa mashabiki, maana sio marafiki, na wako wengi sana. Wanaweza wakawa wandugu wa familia yako, wanaweza wakawa jirani, wanaweza wakawa tu watu wa kawaida tu ambao wako karibu yako, lakini ni wewe pale nyota yako inapokuwa inawaka, jaribu kuchagua nani wa kukaa karibu naye ili uweze kupanga mambo yako vizuri, maana watu wengi tunaoishi nao si marafiki, bali ni mashabiki, na hao ni mashabiki wa muda tu, kipindi bado wewe unafanikisha. Pale unapokosa wanaondoka na hutawaona kabisa, lakini wema bado wapo, ili ni sisi kuweza kutambua ni nani wa kuweza kukaa karibu yetu, ili tuweze kutengeneza mambo yetu vizuri, na wale wote mashabiki kuwatenga kabisa, maana ni wa muda tu. Unapompa anakushangilia, usipompa anaondoka na anapotea kabisa. Na ni watu huwa wanasubiria siku ile wewe upate shida, ndio hapo utatambua ni nani alikuwa rafiki yako. Kama si mashabiki ndio umejaza, utajua siku hiyo. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amen.